Vijana kadhaa wanaofanya kazi ya kupakua mchanga kutoka kwenye malori eneo la Kamulu 26 hapa Nairobi wamejeruhiwa leo wakati wa machafuko yaliyohusisha polisi. Inadaiwa kundi la vijana lilifika mtaani hapo kwa pikipiki na kushambulia watu huku wakiharibu maeneo ya biashara, hali iliyokera wenyeji na kuzusha machafuko na kufungwa kwa barabara ya Kangundo kwa kipindi cha saa 2. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Uchukuzi ulitatizwa kwa saa 2 katika barabara ya Kamulu kwenda Kangundo pale vijana wa kupakua mchanga kwenye malori walizua tafrani. Hali hiyo ilipelekea wenyeji kufunga barabara na kuchoma magurudumu wakilaumu polisi kwa utepetevu. Inadaiwa mzozo ulitokana na hatua ya kundi moja la vijana kushambulia lingine na kujeruhi watu kadhaa leo asubuhi. Kundi la pili linalodai kuna ukora miongoni mwa maafisa wa polisi lilidhihirisha ghadhabu kwa kufunga barabara na kuwakabili polisi wakidai wanashirikiana na wahuni hao. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi wenye hamaki katika kukurukakra iliyoacha majeruhi kadhaa wanaotibiwa hospitalini.
Na vijana ambaye walikuwa wanashoshania dominance ya barabara kuhusu kuweka mchanga na kutoa kwa malori. Iko vikundi mbili.
Kwa mujibu wa upande mmoja, polisi wanakusanya hongo na kuegemea kundi moja, hali inayochochea uhasama baina yao.
Hao vijana saa hii wamekuwa kama hao ndio serikali, wanaweza kufanyia anything, wanachapa na hakuna mtu anawagusanga. Wamevunja vunja hoteli yangu saa hii, walitoa watu ndani.
Watu huku wanakuja kupigwa, watoto wenyewe wanauliwa huku.
Ama ni Ruto ama ni Ruto.
Hatutaki OCS wa Kamulu.
Wengine tunajua ni grupu ya wakora, criminal elements, ambaye wanajificha kwa upande wa mchanga. Wale viongozi wao wachache viongozi wao ambao walikuwa wanaongoza tumeweza kukamata na watafikishwa kotini. Kwa hivyo naonya hawa vijana ambao wamezoea kuvunja sheria kwamba serikali itawaachilia.
Sasa polisi wanafanya bidii kupatanisha makundi hayo, ila wakazi wanataka OCS wa Kamulu ahamishwe mara moja, wakidai hawalindi kwa usawa. Rose Wangoi, NTV.